Anachukua, anaonja kidogo, anakuja. Tafuta nani ya kuwekea, sawa? Tafuta kikapu au weka kwenye ndoo. Hatuwezi kukubali Watanzania wafe kwa sababu ya uzembe wa watu. Wanaouza samaki na nyama, sheria na wataka wavae nguo nyeupe, wavae na buti. Sasa huyu cheki alivyo. Afya yako ni muhimu sana kuliko hiyo fedha unayoitafuta. Samaki wako juu ya vichanja, sawa? Nawapongeza sana kwa hilo. Lakini kubwa, zingatieni usafi. Na sasa hivi kuna kipindupindu baadhi ya mikoa. Hapa kwetu hakijaripotiwa. Lakini kuna kipindupindu baadhi ya mikoa. Sasa nitaenda kuona huko mnakomwaga haya maji na nyewe nijiridhishe na hali ya usalama kule. Ngapi unaitwa nani?
Naitwa Riziki Saidi.
Riziki Saidi, unalipa ushuru shilingi ngapi?
Nalipa 200, nalipa 200, nalipa 1000, nalipa 3000, nalipa na ya mwezi shilingi 6,000.
Wananchi nisikilizeni. Nisikilizeni. Ninasema hivi. Hii hali haikubaliki. Mnaona mnapouzia bidhaa zenu, na hivi ni vyakula na mboga, kuna viungo, lakini mnauza ndani ya matope. Hizi mboga zote ziuzwe juu ya vichanja. Mikoa mingine imeanza kuripoti kipindupindu. Haiwezekani mboga kuuzwa chini. Haiwezekani matunda kuuzwa chini. Haiwezekani viungo kuuzwa chini. Na wewe mwenye mahindi, tafuta kichanja, weka juu ya kichanja. Sasa wewe umefika hapo na yamenya, unaona matope hayo, nzi wanang'onga, unamenya tena hapa mahindi. Kwa hiyo ndugu zangu, ninyi kina mama, ninyi hamna excuse. Wekeni kwenye mifuko yenu, tafuteni vichanja, wekeni juu ya vichanja. Haiwezekani, hatuwezi kuishi hivi. Watu wakafa, afu mnaleta mpaka watoto huku. Kusanyeni, wekeni kwenye magunia yenu, mtafute meza, mweke juu ya meza. Sawa? Tumeelewana mama zangu? Usiwatupie mboga zao, usitupe. Usitupe mboga zao kwa sababu utachafua tena, itakuwa ziliki. Waweke taratibu, wapeni muda. Kama yule ameweka kwenye beseni vizuri kabisa. Anachukua na lile tenga la kuwekea nyanya lile anaweka juu yake. Sawa? Msitupe hizi wamenunua, wamejibanabana huko, wamecheza vikoba. Sawa? Msiwatupie bidhaa zao, waelekezeni waweke vizuri. Saa 9 nitarudi hapa kuja kukagua hii. Viongozi ngazi ya kata, ngazi ya mtaa na halmashauri, endeleeni kuelimisha wananchi. Wakati huu ambao tunapiga kelele za kipindupindu kwenye mikoa mingine, hapa manispaa ya Sumbawanga pamoja na wilaya ya Sumbawanga, nisingependa kuona hali kama hii inaendelea. Na kina mama mnaokuja na watoto, watoto waacheni nyumbani. Watoto ni rahisi zaidi kupata maambukizi ya magonjwa ya mlipuko kuliko ninyi watu wazima. Tumeelewana jamani? Mmenielewa? Haya, hiyo michicha, matembele nini iwekwe kwenye vitu vizuri vya kuuzia. Tafuta beseni weka.
Weka kwenye mfuko, mtu akija unajua wewe mwenyewe matembele cheki sasa, anaokota ya chini kabisa kule anaweka tena huko. Yaani hao wenyewe hawana hasara. Hasara ni kusikia amekufa kwanza ndiye ajue kwamba kipindupindu kinaweza na yeye kikamuua.
Naitwa Riziki Saidi.
Riziki Saidi, unalipa ushuru shilingi ngapi?
Ndiyo. Nalipa 200, nalipa 200, nalipa 1000, nalipa 3000. Nalipa na ya mwezi shilingi 6,000. Nina vichanja viwili natoa shilingi 12,000
12,000 kwa siku, kwa mwezi.
kwa mwezi. Hiyo ni ya vichanja kwa mwezi shilingi 12,000.
Lakini kwa mkurugenzi mtendaji, hali hii haikubaliki. Hali hii haikubaliki. Hapa hali hii si sawa kabisa. Hakuna usalama wa raia hapa. Tengenezeni mpango wa dharura kuanzia leo. Hizi takataka zilizoko hapa, haya matope yote haya yatoke, lakini na mwatengenezee mitaro humu ambayo itafanya hayo maji yaweze kutiririka vizuri kuelekea mnako yaelekeza. Hii si sawa. Wananchi wameshajichangisha wao wenyewe fedha zao, wamekubali kwamba hali hii si sawa. Mjue wana shilingi ngapi, na wewe kaimu mkurugenzi uliokuja kwa niaba ya mkurugenzi uone mna intervene vipi hapa. Hawa tayari wana fedha zao, wako tayari kushirikiana na ninyi kuweka mazingira mazuri ya kufanyia biashara. Hatuko tayari kuona Watanzania wanakufa kwa sababu ya uchafu, na hii ni manispaa. Kwa hiyo watu watatu nimeelekeza: afisa uvuvi anayekuja kukusanya hela hapa ya mazao ya samaki, afisa biashara, afisa afya kwa ajili ya kulinda afya za hao watu, na watendaji wenu wa kata na mitaa. Ili usafi unaanza na wewe mwenyewe. Sawa, eh? Usafi unaanza na wewe mwenyewe, na kinga ni tahadhari kuliko tiba. Leo hii usipojikinga, kesho ukiugua hautokuja hapa sokoni kutafuta fedha. Kwa hiyo ni washauri, kwanza samaki wote hao wawekwe juu ya vichanja, lakini la pili, samaki wote wanaokaangwa watengenezewe kabati zile za transparency. Sawa, eh? Wakati wa mvua, ili wakati wa mvua nzi wasiingie humo kwenye hao samaki.